Yafuatayo: Moja, vyumba vya madarasa 8; mbili, maabara 3; tatu, jengo la TEHAMA 1; nne, maktaba 1; tano, chumba cha kompyuta kimoja ICT; sita, matundu 10 ya vyoo vya wasichana; saba, matundu 8 ya vyoo vya wavulana; nane, kichomea taka kimoja; tisa, tengi la ardhini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile tunao mafundi 10 wanaotekeleza mradi huu na vibarua 110 ambao wapo eneo hili. Baada ya mapokezi ya fedha hizi tulifanya mambo yafuatayo. Moja, kuunda kamati mbalimbali, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi, kamati ya tathmini. Namba 2, kutoa tangazo. Tatu, kufungua zabuni. Nne, kutangaza washindi wa zabuni. Kazi zilizofanyika hadi sasa: Moja, kuandaa eneo la mradi. Namba 2, kutafuta wazabuni wa kuleta madini ya ujenzi. Tatu, kujenga msingi wa kuvuta jamvi. Namba 4, kujenga kuta na nguzo za ulalo. Namba 5, kupaua na kupiga bati. Kazi zinazoendelea: kazi ya kupiga lipu, kupiga dari, kupaka rangi pamoja na kazi za umeme. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa ya fedha. Chanzo cha mapato serikali kuu, kiasi kilichopokelewa ni shilingi milioni 583,180 na 28. Matumizi mpaka sasa ni milioni 372,680 na 670. Bakaa milioni 210,499,358. Wananchi wa mtaa wa Ndolezi wamekuwa na mchango mkubwa sana katika ukamilishaji wa mradi huu. Tangu tunapoanza mradi huu, mchango wao ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa walileta trip 5 za mawe. Kila trip tulifanya kwa shilingi 130,000 sawa sawa na shilingi 650,000. Namba 2, gharama za kuchimba shimo la choo. Tayari shimo la choo cha wavulana limeshachimbwa kwa gharama ya shilingi 350,000. Lakini pia walifanya kazi ya kusafisha eneo la mradi ikiwa ni pamoja na kuondoa visiki sawa sawa na shilingi 700,000. Kwa hiyo jumla nguvu za wananchi ni shilingi 1,700,000. Faida za mradi utakapoisha. Mradi huu utakapokamilika utasaidia mambo yafuatayo. Moja, utawasaidia watoto wanaosoma mbali, kwani walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 8 kupata eneo la jirani kusoma na hivyo kupunguza mdondoko wa wanafunzi, hatari ya watoto wa kike kupata mimba na kuboresha ufaulu, kwani umbali unawaathiri. Namba 2, ajira kwa walimu watakaoajiriwa kwenye shule hii mpya. Namba 3, mradi huu kwa upande wa madarasa utapunguza msongamano wa wanafunzi na walimu na hivyo kuepusha uwezekano wa kuambukizana magonjwa ya mlipuko. Namba 4, ujenzi wa vyoo utasaidia kuboresha afya na utoshelevu wa matundu ya vyoo kwa wanafunzi wa jinsia zote. Namba 5, mradi wa chumba cha TEHAMA utasaidia kukuza maendeleo ya sayansi na teknolojia. Namba 6, ujenzi wa maabara za sayansi utasaidia wanafunzi kujifunza kwa vitendo. Namba 7, mradi huu ukimalizika utasaidia kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Na 8, mradi huu umesaidia kutoa ajira kwa jamii nzima inayozunguka mradi huu, hususani wananchi wa mtaa wa Ndolezi. Hitimisho. Shukrani za pekee zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea fedha za mradi ambazo zinakwenda kuboresha mazingira ya kujifunzia.
Awali ya yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimeweza kufika hapa leo na kuweza kuona namna gani mradi wetu unaendelea kwa mujibu wa makubaliano ya mkoa na serikali kwa ujumla. Tumekubaliana miradi hii ikifika tarehe 30 Oktoba iwe imekamilika. Uongo kweli? Lakini kwa hatua mliofikia naona mwanga kwamba tukiendelea kubanana na nguvu ikaongezeka tunaweza kufikia lengo ndani ya muda. Lakini pia hongereni sana kwa majengo nayoyaona yanapendeza kwelikweli. Lakini haya yote tunapopongezana sisi, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ya kumpata Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaposema mama anaupiga mwingi, watu wapite waje waone haya mambo. Shule zinasimama kama uyoga, fedha zinakuja zote, zinakuja kwa wakati, Na madarasa au miundombinu mingine inajengwa. Kwa hiyo sisi Wanairinga, hususan wana Mufindi, wana Mafinga, kazi yetu ni kuunga mkono juhudi hizi. La kwanza kuhakikisha miradi yetu tunaimaliza kwa wakati, lakini la pili kuhakikisha thamani ya fedha inaonekana. Na kwa timu niliyoiona hapa nimefurahi zaidi. Wahandisi wapo, wakaguzi wa ndani wapo, wanaosimamia mradi wapo. Wakifanya kazi hizi kamati tatu, hakutakuwa na makelele mengi hapa. Kwa hiyo ninayo imani yangu katika umaliziaji, mambo yataenda vizuri sana. Lakini kubwa ni umaliziaji wa majengo yetu. Si mnaona jinsi yalivyojengwa vizuri haya? Lakini kuna kitu cha mwisho kabisa kinakuja kuficha haya yote. Ndio hicho kinachotakiwa kiwe kizuri zaidi, ili haya majengo ubora wake uonekane kwa uwazi. Kwa hiyo kwa maana ya kasi ya mradi, naweza niseme bila kupepesa maneno, kasi inaenda vizuri, mbali na kwamba pesa zilichelewa kulipa.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki. Tunampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki.
La kuhifadhia maiti. Jengo hili tumeanza kulijenga mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2023, kwa mapato yaliyofungiwa, kwa maana ya mapato ya hospitali yenyewe. Tulitenga milioni 41 kwa fezi ya kwanza, tukasema kwa mwaka huu wa fedha 23/24 tuweze kumalizia fezi ya pili. Kwa hiyo kwa mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulifikia hatua ya kupaua kwa maana ya fezi ya kwanza. Sasa hivi tunaanza mwezi huu tarehe 9 mwezi huu wa 10 kwa maana ya hiyo finishing. EOQ kwa maana ya gharama ya mradi wote ni milioni 63. Kwa mwaka huu wa fedha tumetenga milioni 25. Kwa hiyo tafsiri yake tutakuwa na milioni 3, itakuwa milioni 66. Kama unavyoona tupo katika hatua hiyo ya ukamilishaji. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nini tuliamua kujenga hili jengo? Kwa sababu hili kama unavyofahamu hospitali yetu ya sasa kidogo space ni ndogo. Kuna nafasi ndogo, lakini pia jengo hili limechakaa, lakini pia ni usoni mwa hospitali. Kwa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani WHO inatutaka kwamba mortuary ikae. Kwa hiyo kutokana na space kuwa ndogo tumeamua kufanya hivyo, lakini pia tukaamua tununue sasa na jokofu lingine.
Na mstaarabu. Tanzania barabara, shule za msingi na sekondari, mama na upiga mwingi. Eti mama vipi? Mama vipi? Eti mama vipi? Mama vipi? Eti wataweza kweli kushindana na